Ibn Jazar TV.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in, amma ba'd. Mgeni rasmi wa mashindano haya, kwa niaba ya ndugu yangu mkurugenzi wa Al-Hikma Foundation Sheikh Salum Hussein Kiza, Sheikh wetu wa wilaya, Alwafdu Almurafiq pamoja na wafdu wa mgeni rasmi, watukufu wa Islamu, walimu wa madrasa, vijana wasomaji wa Qur'ani, niwaamkieni kwa maamkizi ya Kiislamu, maamkizi ya watu wa peponi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kiuhakika mimi nimefarajika sana katika kikao hiki. Nimefarajika kuona vipaji vilivyokuwa mbele yetu katika mkoa huu wa Morogoro. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini isitosheke kumshukuru, bali niwapongeze wale ambao walioandaa vipaji hivi. Ni vitu vinavyoonyesha matumaini makubwa. Iwapo tutakaa pamoja, tutashikamana, tutashirikiana, basi kuna matumaini makubwa kabisa katika mkoa huu pakafanyika mambo yaliyokuwa makubwa sana katika hii tasnia ya Qur'ani tukufu. Mimi baada ya kuwashukuru wa Khababu Islamic Wakfu, niwashukuru. Sijui nini kilichowapelekea kusema tumwalike Sheikh Kaporo, sijui, lakini walivyoniletea taarifa ile, mimi niliangalia mbali sana. Mimi kwangu mimi nikaiona Morogoro ina uzito, kwa sababu hawa wanaanza ya mambo, wanahitaji sapoti, wanahitaji nguvu iliyokuwa kubwa. Nikasema hapana, nitakwenda nikashirikiane na ndugu zangu katika jambo hili. Nawapongeza Khababu kwa kazi nzuri ambayo mlioifanya. Zaidi kuwahusia tu, haya mambo ya kimungu haya hayahitaji ujanja ujanja, hayahitaji ujanja ujanja. Haya mambo ya kimungu hayahitaji ile kusema sijui mjini mjini. Haya mambo yanataka tumuelekee kimungu kikweli kweli, na mkimuelekea Mungu kikweli kweli, mnaweza mkashangaa mkafanya mambo, alafu wale wengine wanaokuoneni vingine wakakupeni majina ya namna tofauti. Lakini tofauti ni nini? Mmejielekeza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na mkijielekeza kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atakunyanyua. Mtume sallallahu anasema inna hadha alqur'ana yarfa'u bihi aqwaman wa yad'u bihi akharin. Enyi Waislamu, hii Qur'ani inawanyanyua watu juu, lakini hii Qur'ani inawashusha watu chini. Wale wenye kushikamana nayo Qur'ani wakaisoma kwa mielekeo yake aliyoitaka Mwenyezi Mungu na Mtume, wakaishika, wakaifanyia kazi, wakaitangaza, hakuna njia mtakwenda juu, hakuna njia mtafanikiwa tu. Kwa hiyo mimi nitoe usia kwa ndugu zangu, hii ikhlasi mliokuwa nayo muizidishe, kwa sababu ndio silaha pekee mnaweza mkafanya mambo au yakawajia mambo ambayo msioyajua. Tarehe iko wazi, historia inajieleza, waja wema waliotangulia waliishi vipi, walishikamana nayo vipi Qur'ani na namna gani walivyofanikiwa. Waja wema waliotangulia waliipa priority ya kwanza Qur'ani kuliko kitu chochote. Imamu Shafi'i rahimahullah katika Muhadhab sharhi ya Minhaj anaeleza mle kwamba salafu saleh walikuwa hawaruhusu mtu aingie katika masomo ya fiqhi au akasome hadithi au akasome somo jingine lolote kama hakuhifadhi Qur'an. Shafi wama huwa Shafi, si mnamjua Shafi ni nani? Lakini hichi ndio alicho, msingi huu ndio aliouweka yeye. Na ukiangalia katika tarehe, yani hawa wanazuoni waliotangulia waliipa priority kubwa sana Qur'an. Na ndio maana hutoshangaa ulikuta wakati ule Qur'ani imeshikwa barabara, Uislamu ulishika hatamu katika hii dunia. Waliitawala dunia, sio huku kwetu, mpaka sio katika miji ya Kiislamu ile, walivuka mpaka wakaenda katika miji ya Europe. Tunapokea katika historia, walikaa Spain miaka 800. Miaka 800, miaka 800, miaka 800 ni karne 8. Karne 8 ni miaka 100, 100, 100 mara 8. Walikuwepo pale wakiongoza katika kila kitu, kila kitu. Uchumi wako vizuri, kisiasa wako vizuri, kijeshi wako vizuri, kielimu wako vizuri. Na leo hii ukisoma historia ya Waislamu katika fani za kielimu, unaambiwa chimbuko la elimu za Europe zimetoka kwa Waislamu. Wale wa kweli katika wanaosoma wa magharibi, wanaosoma Uislamu sawa sawa, wanasema kama wakati enzi zao, wanasema mtu kama alikuwa ajui Kiarabu katika zama zetu alikuwa hesabiwi kama ni msomi. Hii lugha yetu tunayodharau sasa hivi. Enzi hizo za salafu saleh wakiwa wanatawala, watu wanatoka magharibi huko wanakuja kusoma katika vyuo vya Kiislamu. Historia imemrekodi Papa Silvester wa mwaka 999 alisoma katika chuo cha Kairawin, Magharibi al-Arab Fas. Alikuja kusoma kabla hajawa papa, na huyu ndio aliyehama akaenda kwao akaja kuwa papa baadaye. Hii ndiyo Qur'ani, na Qur'ani tukishikamana nayo tutafanikiwa. Na haya ndio tunayoyalenga sisi tulioanzisha chemchemu hii. Lengo letu ni kuiweka Qur'ani iambatane na vitu vyote. Kwetu sisi hatuna secular. Sio, kwetu sisi vitu vyote ni vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sisi Waislamu hatuna elimu ya secular na tuna elimu ya dini. Hapana, elimu zote ni zetu. Mwenyezi Mungu alivyomwambia Mtume iqra bismi rabbika alladhi khalaqa, kumwambia iqra, asoma dini we. Alimwambia soma tu, chochote utakachokisoma, bismi rabbika alladhi khalaq. Wallahi ndugu zanguni katika imani, uwanja huu unakuwaga mpana sana na unakuwaga na hamasa kubwa sana. Niwapongeze kwa hili mlilolifanya, lakini niwaombe wana Morogoro, mshikamane, mpendane, mshauriane, msikilizane, tuiendeleze hii dini. Hii dini ina haina wakfu kwamba ya mtu fulani, kwamba mtu fulani ndio ataiendeleza. Hapana, hii dini ni ya kila mmoja, na kila mmoja sio kumdharau. Hatutakiwi tudharauliane, tuheshimiane, kila mmoja tumpe nafasi yake, tutajikuta sisi tunakwenda mbele. Nikupongezeni, niwaambieni tu, Waswahili wanasema hata mbuyu ulianza. Mashaallah, mashaallah. Kwa hiyo tunataraji inshallah chemchemu hii haitaishia katika mashindano ya kikawaida hivi, bali chemchemu hii zitatafsirika Qur'ani hii katika matendo yetu na matendo ya watoto wetu. Ulimwengu sasa hivi uko vibaya, eh? Tukisema uko vibaya, uko vibaya kweli kweli kabisa. Hivi vitu hivi vinafanya kazi kubwa sana, na watu wako makini kuhakikisha kwamba watu wanapotea kwa vitu hivi. Ushoga huko katika kiwango kikubwa, na wadhamini wenyewe watu wakubwa. Si mnazijua zile rangi za ushoga zile? Sasa wewe fungua hii mitandao alafu angalia katika sijui ndio menu sijui vitu gani, utakuta sijui wanaizungumzia kitu fulani, namba zilizowekwa, rangi zilizowekwa za ushoga. Wanaizungumzia sijui kitu gani sijui cha nini, utakuta zile rangi zinatawala mle. Ule ni ujumbe tunaletewa sisi. Watu wanataka wabadilishe hii jili aloiweka Mwenyezi Mungu ya wanaume na wanawake, waitengeneze jili yao. Lakini kwa kazi hii tunayoifanya ndio tunaweza tukaokoa hivi vitu. Kwa hiyo tushikamane, tupendane, tusikilizane, tuelewane, tushirikiane, tusaidiane. Waislamu sio maskini sisi wa kuweza kwa dhalili kiwango hichi. We hapa inasoma Qur'ani, Morogoro ina watu wangapi? Lakini Hesabu hapa tuliofika, Allahu aalam, Mwenyezi Mungu ndo anajua. Tuko wachache sana, tena saa nyingine ni watoto wa madrasa waliofika, lakini wenye akili zao na busara zao wanaona sio sehemu ya kukaa. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yule aliyepewa Qur'ani, amepewa Qur'ani na Mwenyezi Mungu, alafu akaona kuna kitu kingine ni bora zaidi kuliko Qur'ani, ni hasara kubwa kwake, ni hasara kubwa kwake. Tuipende Qur'ani, tuienzi Qur'ani, tuishi na Qur'ani. Mwenyezi Mungu atatuwafikisha katika kila la kheri.
Ibn Jazar